Sema
Leo tumekuja kushuhudia kwanza, tuna staili mpya tumekuja kuitambulisha.
ambao ni ipi?
Hii staili kwanza, kabla sijaitambulisha hiyo staili, sisi ndo tuna rekodi ya kuwafunga Waarabu. Kwanza sisi ndo tuna rekodi ya kumfunga Mwarabu ndani ya dakika 90 kwao. Sisi ndo tuna rekodi ya kumfunga Mwarabu kwa Mkapa goli nyingi. Sisi. Sasa leo Al Ahly tunaenda kuwatambulishia staili yetu mpya.
Ambao ni ipi?
Hiyo wa Makonda ni chiumbi nungu cha kumeme na liganga likamemeneka.
Ukimaanisha
Kilichoumbwa na Mungu kinaliwa isipokuwa jiwe. Jiwe aliliki kwa sababu ni gumu. Leo hawataamini macho yao kabisa.
mnaenda kufanya vibaya.
Yaani leo chiumbi nungu itafanya kazi vibaya mno.
Nini ambacho umeona kimeongezeka kwenye kikosi chenu? Kwa sababu watu wanaiogopa Al Ahly.
Motisha, kwa sababu hata Al Ahly wenyewe wameingia kitete. Ushaona Al Ahly wanatupokea vile kama walivyotupokea.
Hao wameingia kitete
Wametupokea mpaka wametupeleka, wametuonesha mpaka makombe yao. Ina maana washakubali kwamba hawa tusitengeneze tena uadui nao, ni watu wa kutengeneza nao urafiki. Unaona? Tutengeneze urafiki, tuangalie wanafanikiwa vipi, mbona wanakuja ghafla hivi? Kwa sababu si ghafla tu. Mwaka jana tumefika finali shirikisho.
kombe la shirikisho.
Mwaka huu tunafika finali tena, tunafika finali na hawa tunaocheza nao leo.
Al Ahly ndio mnacheza nao fainali.
Hawa hawa tunacheza hawa hawa. Yaani tunacheza leo, tutacheza nao tena finali.
Nini siri?
Ubora wa kikosi. Unajua miaka yote kikosi chetu mwaka huu kimekuwa bora zaidi. Kwa sababu hata kocha wetu alipewa malengo ya kuingia makundi, lakini kavuka malengo mpaka sasa hivi. Kama Nabi aliambiwa bwana, hii timu haijafika makundi muda mrefu shirikisho, tufikishe makundi, lakini akafika finali. Unaona? Mwaka huu Gamondi aliambiwa bwana, karibuni hatujafika makundi klabu bingwa. Yeye mpaka sasa hivi tupo robo finali. Ina maana naye anavuka malengo. Kama yani makocha wa aina hii waogope sana. Alafu wote wana vipara. Ukiangalia vipara ni mafanikio kina Guardiola, kizazi cha kina Guardiola hicho.
Nini siri ya vipara?
Wazee wa mafanikio. Kwa hiyo mwaka huu kombe tunakuja kulisimamisha hapo. Simuona Ali kama alivyolishika alivyopendeza nalo. Anakuja kulishika anapiga picha hapo mbele. Hapo mbele mwaka huu.
Niwatakia kila la heri.
Shukrani kabisa.
Kupewa weka hazina, bila shaka umeaminiwa sana. Umeonekana kwamba wewe yani una saumu sana, wenyewe ndio wanavyosema kwamba njaa, maana siku hizi nayo.
Unajua mtu anapokuamini anakupa kitengo hiki ni kigumu sana, kwamba akaona Kalo, unajua mimi sina zile shida ambazo ndogo ndogo sana, lakini na kile kipato ambacho naamini mimi nitakula, nitavaa, nitasaidia wenzangu mawili matatu, maisha yataendelea. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu influencers wa Yanga kunipa kula zote, alafu na sijapata mpigamizi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha neema sana. Naamini sasa Yanga tunaenda kuifanya inakuwa na mashabiki bora kama Al Hilal walivyonao, kama nanili wenzetu, unajua nchi za nje wana mashabiki wao ambao ni wale kindakindaki. Kwa hiyo Yanga wakaona hapana, hii fursa lazima tuwape watu ambao kila mechi wanakuwa na sisi kwenye shida na raha, hawatutengi. Wakaamua walete kitu hiki ambao ni Yanga Influencers. Yeah.
Sawa, leo tuko hapa Jangwani, mnasubiri kutizama mtanange. Big screen iko hapa. Mtazamo wako wa mchezo ukoje?
Kwa mtazamo wangu, kwanza tunashukuru kwanza Hero, NMB, GSM mwenyewe, afu na haya, hawa ni watu ambao wamesababisha leo tuko hapa tunaangalia big screen. Tunataka kwenda kuna vibanda umiza vyovyote vile, ni kwamba Jangwani ni sehemu salama. Jangwani kutakuwa kuna kila kitu, amani, utulivu, na hiyo yote kuhakikisha kwamba hata kama mtu huko sijui Manzese huko wapi, unatakiwa usogee hapa uone pila Pacome, uone pila Yoya, uone pila nani yule mwingine Aucho, daktari.
Unawasahau wachezaji Karo.
Hapana, kwa sababu mimi unajua timu Guede tangu Guede anafika, yaani mimi ni timu, kwa sababu anaitwa Joseph Guede, kwa hiyo Joseph is my father. Kwa nampenda sana. Yeah.
Kwa Joseph tuko pamoja hapa, maana mimi pia ni Jane Joseph Kishai.
Basi inawezekana baba timu Guede. Kwa hiyo watu waje waone mtambo wa magoli. Mudathir.
Atafunga sana
Mimi na imani Mudathir kuna zile timu ngumu waga anatuokoa sana. Kwa hiyo naamini leo Cairo kuna kitu ambacho atafanya. Either atatoa assist au atafunga pia. Yeah.
ambacho mtakishuhudia hapa Jangwani.
Hapa hapa Jangwani kuanzia saa 1 watu waje hapa, lakini kuanzia sasa hivi saa 10 wawahi City kwa sababu watu ni wengi. Nadhani ili jua likititia, sidhani kama kuna mtu atapata nafasi tena ya kuingia. Yeah.
Utakia kila la heri Karo.
Amen.
Wewe twende wewe wa mwisho.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa safarini, nimeingia sasa hivi mtoka Mtwara. Asante sana, lakini nimefurahi, nimekuja kuona maandalizi ni makubwa, kuna big screen, wako wadhamini wetu NMB. Kwa hiyo nafikiri jioni watu wakaribie, tuje tuangalie mpira mzuri. Leo tunacheza bila pressure, tunacheza entertainment football, lakini pila Pacome.
Ambao ni ipi?
Nafikiri nikisema pila Pacome naeleweka.
Ambao ni lipi? Wengine bado wanajiuliza kwani Pacome vipi?
Pila lenye udambu udambu, yani hakuna, hatutumii nguvu nyingi, ila lazima leo tuongoze kundi. Nakumbuka interview yangu ya mwisho na wewe nilikuahidi tukifungwa leo nitakupa hela. Kwa Kwa hiyo ahadi iko pale pale na nafikiri kama utakuwepo hapa nitakupa hapa mzigo ninao.
Itakuwepo.
Mimi basi nikifungwa tu njoo nione mzigo mimi ninao nitakupa. Kwa sikuchoshe sana.
Kila la heri.
Tusubiri muda ufike tuangalie.